Tangia niwe na wewe nimeshaanza kumsahau kabisa mume wangu Diba. Ni maneno ya Ana alipokuwa anazungumza na Davis alipokuwa ofisini kwake. Alikuwa anajaribu kumweka wazi, alikuwa anajaribu kumweka bana open kabisa na kufunguka zaidi kwenye mapenzi, jinsi moyo wake ambavyo umekuwa ukiongea na yeye. Sasa ni maneno ya Ana alipokuwa anajiweka wazi, kwa maana ya kwamba alishindwa kuificha siri ambayo ilikuwa ndani yake. By the way, anasema kwamba siku hizi hampendi tena Diba na mapenzi yake yote kwa Diba yameisha na yamehamia kwa Davis. Siku hizi anaona kama akirudi nyumbani anahisi kama ameingia kwenye tanuri la moto. Kwa hiyo maisha yake pale nyumbani ni magumu sana, yani kwa sababu mwanaume mwenyewe kwanza hampendi, kwa hiyo anaona kama yuko kwenye tanuri la moto fulani. Davis akamwambia don't worry, kwa sababu hata mimi nakupenda na mapenzi yako yananifanya nione giza. So mapenzi ya wawili hao of course kama amefika patamu hivi au bana. Lakini cha kushangaza zaidi, Ana anatuvuruga kwa sababu siku ya juzi alikuwa akimlilia sana Diba na akasema kwamba wanatakiwa kupata mtoto ambaye anaitwa Diba Junior. Sasa what's happened? Yani inakuwaje tena leo tunakuja kuletewa sini hii hapa, anamkandia tena Diba, anamwambia kwamba simpendi this time na kupenda wewe Davis. So nahisi kama niko tofauti sana since nilipokuwa kuna wewe kwenye relation. So ni kitu pekee ambacho kinaleta bana perception tofauti kwa watazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia tamthilia hii ya Jua Kali kuweza kutamani kujua kuona nini ambacho kitaendelea katikati ya watu hawa. So let me tell you something. Don't go anywhere, remain where you are, then subscribe our YouTube channel so as to get and to be updated at any time, because we got many stories and the continuation of this series of Jua Kali. My name Chris JR Chris Jr. all the way kutoka Chris Media 24.